Vera, kwa sasa tunazamia katika sekta ya elimu ambapo katika kisa cha kusikitisha ni kwamba vijana wawili kutoka kaunti ya Migori licha ya kusajili alama bora katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka 2023 mpaka sasa hivi hawajaripoti katika shule za sekondari. Kijana mmoja amelazimika kurudi katika gredi ya sita katika mfumo wa elimu wa umilisi CBC na mwingine kulazimika kufanya kazi ili kupata nauli fedha za kumfikisha shuleni. Kisewa Emory anatuarifu mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
We have subtrahend whole numbers. Whole.
Katika eneo la Kokuro, kaunti ya Migori, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya St. Mercy walipigwa na butwaa baada ya mwanafunzi aliyeibuka kidedea katika mtihani wa KCPE, Jerry Orido, kurudi shuleni humu akitaka kujiunga na gredi ya sita baada ya kukosa karo ya kumwezesha kujiunga na shule ya upili.
Tell us, show us the total value of digit number 8 on the board.
Orido ambaye aliweza kuzoa alama 374 anasema alichukua hatua hiyo kutokana na hali ngumu ya maisha nyumbani, huku akiongeza kuwa ni uchungu kwake kuona hata wanafunzi aliowashinda shuleni wakijiunga na shule za sekondari huku yeye amesalia nyumbani.
Nimeona tu nirudie sababu mama hana chochote, hata nikijaribu kumwongelesha naona tu, hata mi naona tu ni aibu juu hata wale ambao niliweza kushinda wote wote washaenda shuleni na mimi ndo nimebaki.
Anasema hangeweza kurudi katika gredi la saba au nane kwani huko pia wanalipa karo, huku akitumai huenda usaidizi ukapatikana na kumwezesha kujiunga na shule ya upili ya Kanga alikoitwa.
Najua ni aibu sana kwa kukaa na hao watoto wadogo kwa darasa juu nilikuwa mbele yao na walikuwa nyuma, lakini nimeamua kuweka aibu chini ili niendelee tu na masomo. Hata nikifika mbeleni huko najua nitapata tu mtu wa kunisaidia.
Kwingineko, katika eneo la Kuoyo Kadera, eneo bunge la Awendo, tunakutana na Justin Oduor, yuko kibaruani akianuka maganda ya miwa, mahala ambako sukari guru inakotengezwa, sio kujitafutia riziki, bali tu kutafuta nauli itakayomwezesha kufika shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet alikoitwa. Justin ambaye aliweza kuzoa alama 396 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE anasema umaskini haijamruhusu kujiunga na wenzake shuleni na anaamini kuwa msamaria mwema atajitokeza kumsaidia. Anasema yuko hapa kwa siku 15 huku siku analipwa shilingi 100 na naamini ataweza kupata shilingi 1500.
Nilikuja hapa ili nifanye kazi kila siku, naanika hizi maganda na napata 100 kwa kila siku. Nikifanya hivi kwa siku 15 nitapata transport ya kwenda Kapsabet.
Ombi lake kwa mwalimu mkuu wa Kapsabet ni asimfukuze atakapofika bila karo na sare ya shule.
Mwalimu mkuu wa Kapsabet, nikikuja hata kama sina karo, usinifukuze na kuomba. Nilifanya mtihani kwa bidii ili nikuje kwa shule yako.
Kisewa Emory, TV47.